Viongozi na watu kutoka jamii wa Somali kaunti Isiolo wajitokeza kukashifu watu ambao wanaingilia umoja wa jamii hiyo, akisema kuwa kamwe hawatafaulu.
Mimi Abdulqadir Sharif Abdullahi, mwenyekiti wa Somali katika Isiolo. Ajabu ni watu wengine wameanza kusema umoja wa Somali haifai kwa serikali ya kaunti. Umoja ya Somali haifai kwa serikali ya kaunti. Na namna mimi najua umoja ndio inasaidia, umoja ndio nguvu, umoja ndio inaweza jagua, umoja ndio inaweza fikisha watu mahali. Sasa watu wanasema umoja ya Somali si nzuri kwa serikali ya kaunti. Kama mimi mwenyekiti na Wasomali yote wameona wale watu wenye kufanya namna hiyo ni adui ya Somali. Waacha hiyo mambo ya kusema utagawanya Somali, utakutana moja. Kutana tu, we enda mahali mnataka, kutana hiyo clan ile mnataka mkutane, lakini ujue Somali ni moja, sisi ni ndugu moja. We mkikutana nyinyi mchana, jioni sisi tunarudi pamoja.
Kwa majina naitwa Fani Mohamud na mimi ni chair lady ya Somali. Sisi tunaishi kwa hii county na tunaishi na kila mtu. Mtu yeyote anaishi na sisi ni mandugu zetu na ni madada zetu. Hakuna mtu anaweza kugawanisha sisi.
Saa leo tulikuwa tunajadili vile tutachukua mwelekeo bila kushurutishwa na mtu yoyote, mwanasiasa yoyote, na jamii wakati hiyo ikifika watakuwa na mwelekeo moja. Na in between, saa hii tuko katika hatua ya maendeleo because siasa ilipita.
Ni Idla Hassan, Secretary General, Isiolo Somali Council of Elders. Wetu ni wetu na sisi tuko pamoja na tutazidi kuwa pamoja. Jamii hii ni jamii ambayo tunajua ya kwamba Wasomali hata wakikosana vipi, kama kuna jamii wanakuja pamoja mara moja ni sisi. So ile magawanyiko ambayo tunasikia huko nje ya kujaribu kugawa jamii kwa hapa na pale, hiyo sisi tuko na habari tayari, na hiyo tunaongea na watu yetu. Ndio jamii wana haki ya kukutana na viongozi wowote kujua, kuchukua haki yao, lakini mambo ingine ya hapa na pale ni muhimu sana iangaliwe, kwa sababu sisi tunachunga umoja wetu. Hatuna kazi ingine kama viongozi, tunachunga umoja kwa sababu tumelearn lesson tayari. 2022 vile tumegawanyika, hiyo ndio hatutaki kurudi huko. Na kama kuna mtu anataka kutugawanya, kuturudisha huko, hiyo ndio tunasema hatutakubali. Kwa hivyo hiyo ni ile ya umoja, na viongozi wetu wa Isiolo wote ni viongozi wetu.
Wakisema wana haki ya kuzungumza na viongozi wote wa kisiasa bila ya kutishwa.
Sisi wa Somali ni jamii ya pili katika Isiolo. Sisi hapana mtumwa ya mtu yoyote. Sisi hatuko na mtu yoyote ametufunga kamba na sisi tuko chini yake. Sisi tuko huru. Sisi tuko huru. Tunaweza fanya lolote ambaye si makosa. Mkutano yetu watu walianza kusema hiyo mkutano na muungano inatengenezewa wanasiasa fulani na ndugu yetu Simba. Simba ni kijana ya Somali. Simba ni kijana yangu. Mimi hapana iko mfuko ya Simba. Walisema iko wewe uko mfuko ya Simba. Simba iko mfuko yangu. Mimi hapana iko mfuko yake. Mimi ndio mzee yake. Yeye iko mfuko yangu. Na Simba ni kijana yangu. Na hali walisema Fatuma Dullo ndio wanatengenezea mkutano. Kwani hata Fatuma Dullo akitengenezewa mkutano, shida iko wapi? Fatuma Dullo si senator ya Isiolo. Fatuma Dullo si mwanasiasa ya Isiolo, ni mtu kutoka mahali ingine. Inakuwaje? Tuna haki ya kukutana Fatuma Dullo, tuna haki ya kukutana governor, tuna haki ya kukutana mjumbe ya Isiolo North, tuna haki ya kukutana women rep, mjumbe women rep, tuna haki ya kukutana ma MCAs yote.
Tuna haki ya kukutana kumwambia mtu yoyote tulikosea, pole. Sisi hapana hiko chini ya mtu yoyote. Msijaribu kulete vituko yenu. Sisi tunaitwa Wasomali. Wasomali hapana fisi, Wasomali ni simba. Simba, na hatuombi mtu, hatuombi mtu.
Sisi tuko na haki kuongea na kila mtu kwa hii county. Akuwe babangu, akuwe ni mamangu, akuwe ni nani yako, sisi tuko na haki ya kuongesha kila mtu ambaye kwa hii county. Mwanasiasa yote akisema anataka kutuongesha, we are free. Tunamwambia karibu, hatuchagui wala kuna mtu yote anajisaidia sisi kutuambia msiende kuongea na fulani, msiende kuongea na fulani. Tuko na haki na tuko na right kuongea na mwanasiasa yote Isiolo.
Ile kitu mimi nataka niseme ni ya kwamba hakuna mtu yoyote, na nasisitiza, hakuna mtu yoyote anaweza shurutisha jamii ya Wasomali, awe governor, awe senator, awe women rep, awe bunge, awe MCA yoyote ambayo wako katika eneo hii ya Isiolo County. Jamii wako na wazee wao, wako na structure yao. Sisi tunapitia hizo structure na tunashukua hiyo maelekeo ya Somali Council of Elders.
Huku wakiwataka watu wanaofanya kazi na serikali ya kaunti kutoka jamii hiyo kutotumika katika kuligawanya jamii hiyo.
Na wale wa Somali ambayo wameandikwa hapa county wanalete fitna yao, wawache hiyo fitna yao. Wamepewa hiyo kiti sababu ya Somali. Kama si Somali hapana hiko, hawangepewa hiyo kiti. Napewa chakula kidogo, alafu wanaanza kulete fitna yao, natoa ndani ya Somali na kupeleka huko na kule na kule. Tutafuatana na nyinyi kama sisi ndio baba yenu na mama yenu. Muwe na adabu, muachane muungano ya Somali.
Wale wanafanya county pia ni mandugu zetu, hatuna chuki na hawa, tunahitaji hawa na hao pia wanatuhitaji, lakini wale wanafanya kwa county, tafadhali tunaomba mkome kutuletea udaku.
Juu mpaka chini yote tumepiga kura. Kwa hivyo hii ni wakati ambaye tunafaa kupewa maendeleo, tunafaa kupewa haki ambaye inafaa inapatana na sisi. Hiyo ndio sasa sisi tunaulizia, na hiyo ndio itatufanya sisi tukutane na viongozi tukiuliza haki yetu.
Mwisho wakidai maendeleo kwa jamii hiyo na kaunti Isiolo kwa ujumla.
Hatuna pingamizi na mwanasiasa wowote, awe governor, awe senator, awe women rep, awe nani, na tuko tayari kusupport the agenda program ya serikali ya county kwa sharti moja: kama ni maendeleo tutasupport, kama si maendeleo na ni siasa ya kugonganisha jamii na family, hatutasupport hiyo.
Ni process ambayo inatendeka Kenya nzima, so isiwe ni kitu cha ajabu, kwa sababu Kenya nzima unaona watu wako kwa process ya reconciliation na kuletanisha jamii. So hii kazi itakuwa inaendelea regardless ya mtu yeyote ambaye atakuwa anasema hii haitakikani. Kama mnavyojua, wakati wa siasa bado. Sasa hivi tuko kwa process ya kubuild ile fabric ya society ili kuletanisha watu wote. Siasa ambayo wana Somali haswa, kwa sababu wote ni watu ambao wanatoa kodi. Siasa ambayo watu wanakubali kwa wakati huu ni siasa ya maendeleo. Nafikiri mumeona sehemu zetu vile ziko. So tunaomba county government, mnaona kama jana kwa wale ambao walikuwa kwa social media, mumeona kama Bulapesa vijana wamejitokeza kuonyesha kwamba yale ambayo yanatendeka kule. So tunaomba kama kuna kitu chochote ambacho kinaweza saidia jamii ni maendeleo, na waanze kutarget haswa sehemu ambazo Wasomali wengi huwa wanaishi. So hii process itaendelea regardless, na mjue kwamba hii Kenya ni ya demokrasia, wananchi wote wako na haki ya kuongea na mtu yeyote ambayo atakuwa, kila mtu analeta maoni alafu mnabadilishana maoni. So hii process ya reconciliation kati ya Wasomali itakuwa inaendelea, na tutakuwa si ni ya kwanza, ni imeanza kitambo na itakuwa inaendelea. Na tunashukuru wamama wetu, na pia tunajaribu kuwaelezea kwamba wa expand hiyo wing iweze kuendelea. Thank.